Bei. Hakuna Gen Z Mjaluo, hakuna.
Eyawa.
Hiyo Gen Z ni hiyo ndio party ya watu wa Mount Kenya. Wakasema wanataka kuabisha Raila Amolo Odinga, wakamuibia, wakapea William Samoei Ruto, Raila akawin. Wakamuibia, wakaiba Raila mara tano, wakapea mtu wao William Samoei Ruto. Wakatuambia William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu. Toka nitoke. Yesu ndio mkubwa na mwenye anafuata Yesu ni William Samoei Ruto. Tukasema bas, Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa president miaka 10, lakini alikuwa anakunywa pombe na alikuwa anavuta bangi.
Eyawa.
Lakini 2027, 2022 sasa tumepata ndugu ya Yesu, toka nitoke, ambaye Yesu ni mkubwa na mwenye anafuata Yesu ni William Samoei Ruto. Wakatuibia, tukaenda maandamano, tukalia, wakatuambia tuokera tene, tuokera tene, tuokera tene, tuwaore Ruto. Kumbafu nyinyi,
Eyawa.
taka kumbafu nyinyi. Hii Ruto sisi tulikataa Ruto mapema, nyinyi mkakubali. Nyinyi naenda akili ndogo, Ruto akachukua party yenyu, nyinyi wote mkaingia UDA. Kumbafu nyinyi. Unasemaga ati nyinyi ndio mko na akili. Akili yenyu na akili ya Wetangula ni moja. Ataambia hata wao mko na akili, lakini gani mko nayo? Watamuonekana mnasema mko na akili. Mko na akili, hamna party. Mie Moswana natoka Siaya. Najigamba ni kuna party. Party yangu ni ODM.
Eyawa.
Hamna party nyinyi. Party yenyu, party yao ni Gen Z.
Gachagua. Gachagua na form.
Wakaibia na huyu Raila tu. Wakapea William Samoei Ruto. Kabla wapee Ruto walipiga hesabu zao. Raila alisema, kama Raila Amolo Odinga hataki hata ina miaka 10, anataka tu miaka moja tu, miaka 5 peke yake. Which means Raila Amolo Odinga alikuwa anataka from 2022 hadi 2027 na wache. Mtu wa Matenya akakaa chini akapiga mahesabu zake. Akaona babe huyu mzee akikula miaka 5, mwenye atakuwa strong 2027 ni William Samoei Ruto. Which means Raila akienda 5, Ruto ataenda 10 na ataenda 10. Which means watakuwa nje miaka 10 na ngapi? 5, miaka 15. Wakasema wacha tuibe Raila tupee Ruto. Ndio waliangalia kati ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, nani kuna akili kushinda mwingine? Wakaona Raila ako na akili, which means ikifika 2027 mwenye tunaweza mungoa ni Raila. Wakasema baadaye wacha tuweke Ruto after 2 years tumngoe aende nyumbani. Ruto naye ni mnani?
Malizia kwa
Unasikia Ruto alianza nursery
kiwa
mpaka akasoma no school ahead.
Eyawa.
Akarudia class hata ngapi? Moja.
alikuwa anaiba mtihani.
Na
Anaiba mtihani.
alikuwa anaanza kukua head boy akuwa class 1 hadi class 8 head boy. Ati head boy ni nani? Ruto. Head boy ni nani? Ruto. From class 1 hadi class 8. Unasikia akiwa class 1 mwenye alikuwa head boy alikuwa class 8. Na mtoto wa class 1 yani aliambia mtu wa class 8,
Kimbia.
nani ukiniiba Utajua mimi ni nani. Huyo ni William Samoei Ruto akiwa class 1. Alisimama, mwenye alisimama na yeye ni head boy wa class 8. Mtu wa class 1 yani anastua mtu wa class 8. Kikuyu akafikiria ati William Samoei Ruto ati ni mtu wa Sugoi. Alikuwa anauza tu mayai. Akakuwa deputy president. Ati hana akili. Ruto, watu wa Mount Kenya wanaambia William Samoei Ruto, si utafanya kazi na sisi. Watu wa Mount Kenya wanasema kila kitu William Samoei anasema yes sir. Kumbe nani? Watu wa Mount Kenya wakatengeneza Gen Z. Gen Z ilitengenezwa in 2019.
Eyawa.
Ndio Gen Z ilitengenezwa. So ukisema ati wewe ni Gen Z wa Kisumu, kumbafu wewe.
Eyawa.
Wewe ni Gen Z wa Homa Bay, kumbafu. Wewe ni Gen Z wa Siaya, kumbafu wewe. Wewe ni Gen Z wa Homa Bay, kumbafu.
Eyawa.
Hakuna Gen Z, hakuna Mjaluo Gen Z. Gen Z ni party ya watu Mount Kenya, iko kwa huko kwa huko. Hata wanasema ati huyu William Samoei Ruto ametoka Sugoi. Alikuwa anauza mayai. Tukamhurumia, akawa deputy president. Wacha tumpe president na tumpe deputy wake Rigathi Gachagua Kikuyu. Ukitaka kujua watu wa Mount Kenya ni watu wanatupimaga akili. 2020, 2027 farasi walikuwa wangapi? Wawili. Ambaye alikuwa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Wakachukua farasi moja Kikuyu wakapea Raila. Wakachukua mwingine wakapea William Samoei Ruto. Wakawa na watu wangapi? Wawili. Which means Raila akishinda wako ndani. Ruto akishinda wako ndani. Sisi Wajaluo, wa Kisii na Waluhya tukakesha kwa Raila. Tukalala huko. Tukaweka kichwa Raila win. Kama wa jamaa anatuchorea. Orengo akaenda tukaibiwa. Orengo akabeba file, akabeba file inatusana hivi na mkokoteni. Orengo akabeba file na mkokoteni puru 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 mpaka milimani. Tukaambiwa hizo zote ni hot air.
Eyawa.
At the form 34A is none and void. X ikawekwa kando. Form 34B X ikawekwa kando. Form 34C X si wakaweka kando. Hadi ikafika form 34Z wakaweka kando. Wakatuambia mshindi wa Kenya sio mwingine wala ni William Samoei Ruto.
Maliza, maliza.
Tukarudi tukasema sawa, haina shida. Ruto fanyia Wakenya kazi. After one week vitu zikaanza kuchenjanga. Wale wanasemaga vitu vichenja, vitu vichenjanga.
Nga.
Vindu vichenjanga.
Eyawa.
William Samoei Ruto akaanza kuongoa watu wa Mount Kenya one by one. Tungulu, tungulu, tungulu. Watu wa Mount Kenya wakasema,
Ng'adi ane wawach matin.
kumbe kuna kitu. Ule ule wa kuuza mayai kweli. Huyu ni William Samoei Ruto mwenye alikuwa anauza mayai kweli. Wakastuka.
Omosh maliza.
Ningependa kuambia watu wa ODM wenye wananisikia leo, Honorable Raila Amolo Odinga ndiye aungane na William Samoei Ruto. Wacha kwanza niambie watu wenye napinga Raila. Uko na haki ya kupinga Raila Amolo Odinga, lakini mimi Omosh Jakababa 1 hour Nimeona mengi juu ya Raila Amolo Odinga. Nimeshikwa hapa hapa tu Jacaranda penye tuko sahihi. Nikasema Ruto must go. Ngare akakuja akanishika, nikapelekwa Matopeni. After Matopeni, watu wa kijiji wakafanya maandamano, kwa nini Omosh One anashikwa? Nikatolewa Matopeni, nikatolewa nini, oh, Soweto, nikapelekwa Matopeni. Kama Omosh One nimeua, nikapelekwa Matopeni. After kupelekwa Matopeni, nilishikwa on Friday, ikafika saa 10 au saa 9:30 hapo.
Omoshi bwana.
Kumbe kuna mtu alitumana Omosh One Hour wawe. Hata mimi ukiniua utapata nini? Mimi moyo Omosh One anatembea nikikufa. Sasa ukiniua utapata nini?
Eh yawa.
Ikafika saa 9:30. Mimi Omosh One ni fan kubwa wa Manchester United. Ili nilale njaa lakini watch game ya Manchester United.
Eh yawa. Asante bwana.
Ikafika wenye wako hapa wenye washashikwa najua. Ikafika kitu kama saa, ilifika saa, ilikuwa imefika saa 8 ya usiku hivyo. Sasa unajua uko pale kwa kona umekaa hivi. Unaona? Umekaa hivi unapiga hesabu zako. Je, nikipelekwa kutini nini nitafanya nini?
Chukue microphone.
Nitaambiwa. Kidogo nasikia watu kama watu wanaingia kwa mlango. Pup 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 pup, wakaingia kwa cell. After kwa cell, sasa unajua wakaanza wakapiga watu, wakapiga watu, wakapiga watu. After kupiga watu, mimi Omosh One Hour, ukichelewa bro, enda kazi yako kuje kesho.
Sawa. Sasa unaongea 20 minutes, watu wengine wanataka kuongea bwana.
Huyo nani anaongea? Wewe nani?
Wewe ni Gen Z.
Wewe ni nani? Si niambia tu ni nani nikujue.
Watu waze bwana.
Wewe nani?
Umeongea 20 minutes bro.
Wewe ni nani?
Omoshi kumaliza
Tawala.
Wewe ni Gen Z.
kumaliza. Eh. Ah, mimi si Gen Z.
Gen Z, kama wewe ni Gen Z, enda Murang'a, Nyeri, Kiambu, hakuna Gen Z Mjaluo.
Eh. Eh yawa. Sawa.
Nikimalizia
Sawa, malizia.
wakaingia kwa sel.
Nani wewe?
Mali nilikuwa
Chako kendo.
mali nilisikwa.
Manga.
Hey, na saa hiyo niko Matopeni Soweto, niko Kayole.
Yeah.
Venye nilikuwa hapo kwa kona, majamaa wakaingia ati ai wewe, nilikuwa nimevaa nguo ya Manchester United. Jamaa ananiambia Omosh, unavaa nguo ya Manchester United. Naambia majamaa, unajua nini? Mimi ni fan wa Manchester United. Jamaa alinipiga ngumi hapa. Nikaanguka.
Walipiga hiyo moto.
Walinipiga hapa.
Aje.
Adu.
Omozi itaenda endelea.
Nikaanguka chini. Bwana, jamaa walinipiga ati Omosh, nikaitika.
Kudu.
After hapo wakanipiga ngumi hapa.
Kadu.
Adu.
Eh yawa.
Nikalala chini. Wakaniambia Omosh One Hour. Kwanza siku hiyo Liverpool walipiga Manchester United bao 7.
7-0.
Sitawahi sahau.
Eh yawa.
Na mimi sikujua juu game ilicheza Sunday. Na mimi ile siku on Friday. Nataka Manchester United nimepigwa. Mimi kwa Omosh One Hour inanihusu na nini? Mimi ni fan tu na niko Kenya, wale wako Euro. Jamaa vile alinipiga tu nikaanguka tungulu. Akaniambia toa nguo. Nikatoa nguo. Nikamwambia Omosh One Hour, piga magoti. Nikapiga magoti.
Na utoe nguo.
Akaniambia Omosh One Hour, toa nguo Manchester.
Eh, toa nguo.
Nikatoa pap. Piga magoti. Nikapiga magoti.
Pigwa 7-0.
Muda kanipiga hapa. Pap!
Faruki Bet.
Nikaanguka chini. Naambia vijana wenye wanasema wanatusi Raila hapa.
Ikiwa na mask.
Nikaanguka pungulu. After kuanguka pungulu ndio nikajua kumbe hii kitu ni siasa. Nikasema oh, nikatoa nguo. Nikapiga magoti. Wakaniambia sema almost 1 hour. Sema Raila ni umbwa. Nikasema siwezi. Napigwa tulu tap tap tap. Sasa hiyo unajua naangalia makagari wasipige. Naangalia uso wasiguse. Sasa niko ra. Sasa napigwa tu mimi tu nikutuza hapa tu. Napigwa na mimi niko ra.
Uko rada.
Mtu alitoka huko akanipiga one.
Knockout.
Tingli, nikaanguka chini nikajifanya nimekufa. Nikaenda kabisa ati wananiguza hivi. Sasa mkono inaenda tu hivi. Naenda nimekufa. Raila Amolo Odinga sio baba yangu, sio mama yangu, sio relative wangu, lakini namkufia tu. Raila sio relative wangu, lakini namkufia tu.
Hawa.
Jamaa walinipiga pop. Sasa hiyo nilikuwa na block kitu yangu isiguzwe.
Mboro.
Na uso wangu pia meno, hakuna kitu mbaya kama huna meno. Na kama unataka kujua mtu sura mbaya kama huna meno, angalia kede. Ana meno. Ama ule kibogoyo unataka Mombasa, Turemu, ana meno, ana venye anakaa, kinyamu. Venye nilianguka chini pungulu. Jamaa wakaanza kuweka ngoma yao.
Huyo Mombasa anakaaje?
Anguka nayo. Anguka nayo, anguka nayo. Sasa hiyo nimejifanya tu nimekufa tu. Nakufa juu ya Raila Amolo Odinga. Nauliwa juu ya baba. Nakufa juu ya Raila. Nikasema ni sawa. Sema Raila ni umbwa. Nikasema siwezi sema Raila ni umbwa. Siwezi, muniue tu. Nikajifanya hapo nimekufa. Majamaa wakakuja. Unajua watu wengi wanaongea hapa Jacaranda, hawajaishikwa. Mimi nimeshikwa mara mingi kushinda kila mtu hapa Jacaranda. Nimeshikwa mara mingi juu ya Raila Amolo Odinga. Na sina kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Ingekuwa watu wa ODM wanarudishiwa mkono, inafasi watu wa Jacaranda tumerudishiwa mkono. Watu wengi Jacaranda hawana kazi. Lakini serikali inajua Jacaranda kuna wakina Moso wanawa, kuna Nuru Okanga, kuna Songa Songa, kuna Oria, kuna Siku wa Manane, kuna mjukuu wa bunduki na hao wengine, lakini watusaidii. Watusaidii. Watu wamesoma hapa Jacaranda na hakuna kazi. Serikali watukumbuki. Mtu wa ODM mwenye ako hapa. Nataka nikwambie kwa nini Raila Amolo Odinga aliungana na William Samoei Ruto. Sio kupenda kwa Raila. Hata Raila mwenyewe angependa muungane na William Samoei Ruto. Lakini ilibidi tu aungane na William Samoei Ruto. Gen Z ilipangwa kitambo. 2019, 2020, 2021 ndio watu waende election. Watu wa Mount Kenya walipangia William Samoei Ruto watamtoa after 2 years. Wakampea deputy wake Rigathi Gachagua, ambao walijua tu Gen Z watatoa William Samoei Ruto aende nyumbani. After William Samoei Ruto kwenda nyumbani, nani atachukua Rigathi Gachagua? Watu wa Mount Kenya kustukia ndio Ruto aende nyumbani, Gachagua ndiye amefukuza Gachagua. Wakastuka. Huyu ni ule wa kuuza mayai kweli ama huyu ni mwingine? So William Samoei Ruto sio mtu hivi hivi ambaye sisi naye pia hatumpendi tu sana vile juu hajatupea kazi bado. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. So Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto enyewe William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, mavijana hawana kazi. Watu wamesoma. Watu wamesoma. Lakini wewe ukisema ati wewe ni fan wa Matiang'i, Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, hakuna mahali mnaenda nyinyi. Hakuna mahali mnaenda nyinyi. Hizo zote, hiyo ni chama ya mama huko Ushago. Juu Matiang'i anatumika. Matiang'i anatumika. Matiang'i unatumika. Kwa nini usijiulize ati kwa nini watu wa Mount Kenya ndio wamekuzunguka? Matiang'i uko president ya hii Kenya yetu. Watu wa Mount Kenya watakuimpeach na 1 month.
Hawezi kuwa rais, hawezi kuwa, wacha
Matiang'i hata 1 month ni mingi. Utakuwa na wabunge wa Kisii peke yake. Lakini watu wa Mount Kenya wameungana. Hawana mtu wa kusema president. Wakaona ati dawa ya William Samoei Ruto ati ni Matiang'i. Ng'oo! Hiyo ni sosa kwa William Samoei Ruto. Hatumpendi. Lakini Ruto is a businessman. Anafanya kazi yake. Sio mtu hivi hivi. Ruto is a businessman. Watu wa Mount Kenya, kwa Matiang'i naye hatuendi. Wa Kisii tunapenda nyinyi sana. Lakini kuleta Matiang'i, mkapiga watu wa Kogalo, wengine bako hospitali sahi. On Saturday mko Machakos. Tunaombea muwin juu mnatoka Nyanza. Lakini nyinyi mkitupiga gusi, amukiangalia sisi wote tunatoka Nyanza. Watu wa Savana waliingia mapema kabla watu wa Kogalo waingie. Wakaingia na visu, mapanga na marungu. Watu wa Kogalo wamepigwa. Baba Talisa, baba nani, Baba Talisa akapigwa. Watu wa Kogalo wengi wako na injury. Lakini on Sunday hii wiki ni derby. FC Leopard versus Gor Mahia Kasarani. Mapema ndio best. Kata tiketi mapema kabisa. Watu wa FC mkuje kwa game. Watu wa Gor Mahia, watu wa Kogalo, Kogalo oye, tukuje mapema Kasarani. Mapema ndio best. Venye mlikuja Nyayo, watu wa FC mkuje hivyo hivyo tu Kasarani. Kasarani derby, derby, derby on Sunday. Asanteni sana na Mungu awabariki kila mtu yoyote wa fan wa FC Leopard. Mungu akubariki. Fan wa Kogalo, tukutane Kasarani on Sunday. Asanteni sana. Omosh Jakababa 1 hour. Omosh 07 07 02 08 18. Huyo ni Omosh Jakababa, Omosh 1 hour, Omosh Tungulu Tuangala, Omosh Jakababa.
Namba tena. Rudia namba tena.
Omosh 0707, Omosh 02
Ndio hiyo.
08, Omosh 18.
Itatoa gani jina gani? Tungulu tuangala.
Jina ya M-Pesa
M-Pesa
Tungulu
inakuja Shadrack Omondi Orwa.
hapo sasa.
Ukisikia imeenda Njoroge,
kata.
ghafla bin vu kata. Ikileta Oria Mbadi kata. Jina yangu ya M-Pesa mujui. Na wacha niwaambie leo, jina yangu ya M-Pesa inaleta Omosh, inaleta Shadrack Omondi Orwa.
Rudia tena hiyo jina. Olwa.
Shadrack ni jina yangu, Omondi pia ni jina yangu. Shadrack ni jina ya baba yangu.
Orua.
Sagu naitwa Moshi.
07 07 02
So, rudia hiyo namba mara mwisho.
Ndio hii inapigwa.
0818. Mimi ndio first born kwa familia na mimi ndio tegemeo
M-Pesa ndio atume.
Ya Orua.
ya Orua. Na mwezi wa nane
Eh.
Anaenda kupeleka maji.
mwaka huu yenye tuko napeleka mahali kwa kina bibi yangu
Wapi? Wapi?
Anaitwa nani?
pale anaitwa Rachel Omondi.
Oh, Omama.
Napeleka mali pale Game
Tarehe ngapi?
Ramula in Siaya. Mwezi wa 8 napeleka mali na tutaenda.
Na tutaenda.
Tutaenda Omosh.
Nataka hii yangi kuwe kubwa
Na nguo zitatoa wapi?
Kuliko ya Ida.
Na nguo,
kusina ya princess ya Prince
Inda.
Omosh nguo.
Inda.
Omosh nguo.
Bolo bolo bolo
Nguo, nguo, nguo zitatoa
Omosi unapeleka
bolo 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 bolo
nguo, nguo. Nguo. Soma hiyo namba.
Ah, we.
bolo.
Karibu maneno.
Naenda kupeleka mali kwa kina bibi yangu mwezi wa 8 hii mwaka yenye tuko 2025.
Akutafute.
Nisone nguo hata mimi.
Asipige bei ya juu.
Usipige bei ya juu.
Ya juu bana anapiganga.
Ikuwe ya 1500 kurudi chini.
Itaingia hapo.
So on Friday nilikuwa nasahau, on Friday sisi watu wa ODM tunaenda Kasipul wapi?
Kabondo.
Kabondo. Mapema ndio best. Tunaenda kuzika Ong'ondo
Were.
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 Sawa.
Wengi wanasema Ong'ondo Were ni mbaya. Ong'ondo Were alikuwa anaua watu. No, hiyo sio anza. Ong'ondo Were alikuwa anaua watu. Ong'ondo Were alikuwa anatumia wewe. Pumbavu nyinyi.
Hao watu ndio walikuwa wanatumiwa
Wewe mwenye unatumika kupiga asla mwenzako.
vibaya.
Pumbavu nyinyi.
Sawa Moshi.
Usikubali wewe mwenye unatumika. Hapana. Ukipewa pesa, enda piga asla mwenzako karada. Chora. Usiwahi kupiga mwenye ako na pesa asikubebea akili yako. Mwenye ako na pesa asikubebea akili yako. We mwenyewe tembea na akili yako. Asanteni, asanteni sana. Mungu abariki. On Sunday tukutane Kasarani. Derby. Gor Mahia versus AFC Leopard. Almost 047 Nairobi.
Wenye walitaka kuongea wameenda.
Usiambia mtu umeamukaje. Asanteni sana, Mungu abariki. Shika hii hata ina lebo. Simu yangu. Simu yangu.
Unajua umeongea.